Yeah, Concept TV tuko na mwanadada mlimbwende, mlembo, modo, ana vitu vingi. Anaitwa Candy Boo. Ni mdada ambaye nimemfuatilia, ana muonekano wa tofauti sana, ana urefu mzuri na kafanya vitu vingi, kapita JKT, kasoma Uganda, kafanya video nyingi. Unaona, tutapigania story hapa kujua life yake ya maisha na mipango yake zaidi, hususan upande wa models. Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Shwari.
Shwari.
Mimi mara ya kwanza nimekuona kiukweli, nilikuwa nakuona kwenye page za Instagram, lakini umeenda viral zaidi baada ya kufanya video ya Faa Country Boy na Harmonize. Unaona? Lakini moja ya stories zako ambazo nimesikia uliwahi kuongea kwamba wewe sio video vixen, ni model. Nikajiuliza, okay, katika macho ya kawaida watu wamekufahamu zaidi au wamekuona kwa jicho lingine zaidi katika video ya Faa. Inawezekana swala la video vixen ukaendelea kulifanya zaidi au ukawekeza nguvu kule kutokana inakupa famous zaidi.
Napata hasira, nadhani nikupige. Sikusema kwamba sifanyi video. Nilisema kwamba sio video vixen kwa maana sio vixen, sio kwamba sio fanyi video. I do videos as a model. I'm a video model, not a video vixen. Mimi nafanya kazi kama model, mwana mitindo. Sifanyi kazi kama mrembo kwenye video. Vixen ina maana tofauti ukienda deep. Na vixen ni mtu ambaye yeyote ambaye anaweza kukaa kwenye video. You understand? Mimi sifanyi video tu. Mimi I'm a model, I do runways, I do adverts, nafanya vitu vingi. Kwa ni package nzima ya model. If you ukiingia Google utafuta what is model, model ni nani, model na nini, utatofautisha what is modeling and what is being a vixen. Umeelewa vizuri? Kwa kwenye video mtu yoyote, hata ukiamua kuwa kwenye video kesho anakuwa. It doesn't make you a model, a model I mean. Kwa mtu yoyote anataka kwenye video. Kwa sio kila mtu anaweza kuwa model, anaweza kuwa model kwa sababu kuna qualities of a model. You understand? Yeah, yani nasema kila siku hichi kitu kwamba ukimchukua Millen Magese ukamweka pale, ukachukua Amber Lulu ukamweka hapa, ni vitu viwili tofauti. Sisemi kwa ubaya, nasema yani utaona kabisa huyu ni mwanamitindo, huyu ni alikuwa anafanya video before, si ndio? Ni vixen. Na mheshimu, naheshimu kazi zao wanazofanya, lakini nasema tu tofautisha kwamba huyu anafanya tu video, huyu anafanya kazi zaidi ya hizo. Muona amefanya matangazo, amefanya runway, amefanya, yani umeelewa vizuri. Lakini haimaanishi kwamba mtu anafanya video ni kitu kibaya, hapana. Lakini model ni package kubwa, ina vitu vingi ndani yake. Hatuishii kwenye kufanya video peke yake. Kwa hiyo vixen ni mtu yoyote anaweza kukaa kwenye video, lakini sio kila mtu anaweza kuwa model, sio kila mtu anaweza kuwa mtangazaji, sio kila mtu anaweza kuwa mkulima, sio kila mtu anaweza kuwa mwanamuziki, au sio kila mtu anaweza kaimba vizuri. Ni kuna yani kila mtu ukisikia mwanamuziki bora and he has qualities za kuwa mwanamuziki bora. Ndio maana kuna wasanii wabaya, kuna wasanii ambao hawajui kuimba.
Asante, umeelezea sana, nimekuelewa. Hivi muonekano ambao unaona ambao mnakuwepo nao nyinyi, unajua hapo wewe ukitembea tu mtaani mtu akikuona na anahisi huyu ni mtu fulani, yani wa tofauti. Ni kipaji unajitengeneza, umezaliwa kuwa hivyo, unapata vipi hiyo looking yako?
Ndio narudi kwa kwamba ukisha kuwa mwanamitindo kuna qualities. Mimi mara nyingi, wewe ni ushagombea umisi, ushakuwa nini, wewe ni mwanamitindo, yani nikionekana tupo, yani nikipita tu sehemu mtu anajua kusema huyu mtu sio, she's not a vixen, she's a model. Yani I have the qualities of being a model, I have the qualities of nikitokea sehemu fulani people wana know. Yani kuna msichana tu pembeni anataka amekaa hapo, akaingia kwenye video kesho na no one will know her. Lakini kuna kila mtu anakuwa, yani kuna kile kitu ambacho someone anacho ambacho kwa mfano mimi namshukuru Mungu mimi ni mrefu sana. Kwa hiyo nikitoka tu sehemu inakuwa rahisi mtu kwenye notice. You understand? Kwa hiyo ni hiyo being tall ni quality ya kwanza kuwa mwanamitindo au kuwa model. Lakini sinaona ma video vixen ni wengi, wengi wao sisemi kwa ubaya, wengi wao ni wafupi. Of course kuna models ambao ni wafupi, lakini vixen ni tofauti na model. Yani being a model sio kitu rahisi.
Hata sura yako, unajua muonekano jinsi ulivyo mnazi, yani mtu unakuwa uko tofauti kabisa.
Ndivyo unavyojiweka pia, kujitambua, kujua nataka nini, malengo, siishi tu, lakini naishi kwa malengo. Yeah.
Una muonekano mzuri, baadaye tunaweza tukakuona kwenye upande wa movie au unafanya muziki. Maana dada zetu nyinyi ukishapata famous kuna vitu vya ziada vingine vinakuja. Kwa upande wako wewe Najua unaweza ukawa labda na biashara, brand na nini. Kwa upande wa entertainment kuna chochote ambacho unafeel kufanya?
Mimi napenda muziki kusikiliza na kucheza. Sidhani kama naweza nikaimba, nikaweza nikawa mwanamuziki. Ikitokea sawa, lakini sijawahi kufikiria kuwa mwanamuziki. Napenda kusikiliza muziki sana. Yaani muziki ni rafiki yangu. So napenda kusikiliza muziki sana, napenda kucheza muziki, lakini kuimba kama kuimba hapana. Na kuhusu acting, kuhusu movies, kitu ambacho napenda tangu. Kwa inshallah naweza nikaigiza. Kuigiza ni hicho kitu kipo. Lakini muziki kuimba hapana.
Candy Boo, msanii anapokuja kufanya mapatano na wewe ya kufanya video, kuna video ambazo zinakuwa na mavazi, location tofauti. Huwa mnachaji kutoka labda ukitaka nivae bikini, nivae vipi, labda kuna price yake. Ukitaka nivae labda batiki nini, dela, kuna price yake, au inakuwaje?
Hapana bwana, mimi nishajiwekea standard ya kufanya kazi yoyote ya video. When it comes to video, najua mimi nafanya kazi iwe unavaa bikini unavaa nini, lakini mimi sifanyi kazi chini ya price fulani. Kwa hiyo bikini iwepo isiwepo, lakini nina kiwango changu cha kufanya kazi video. Kwa hiyo inakuja ni journey package nzima. Haibidi kwa sababu nimevaa bikini, hapana. Inakuja tu package nzima kwamba nafanya kazi maybe milioni 5. Nivae bikini, nivae gauni, lakini ni milioni 5. Kwa hiyo mavazi hayahusiani. Kwa sababu ukishaamua kufanya kazi, fanya kazi. Kwa sababu sitaki kufanya nini. At first nakumbuka nilikuwa sisi naambia kwamba siwezi kuvaa bikini kwa sababu wazazi wangu watani mind. Na najua of course Kiafrika bikini ni vazi ambayo haina heshima. Kwa hiyo imefikia hatua mbele imebidi ufanye kwa sababu mpaka kuna agencies wanataka kunisign, mara nyingi nimefeli kwa sababu sina picha za bikini. Ndio unaona sasa hivi nimefanya picha za bikini and all that. Yeah. Yaani ukishakuwa mwanamitindo there's risks. Kila kitu unachokifanya, uwe mtangazaji kuna risk, uwe mwanamuziki kuna risk, uwe dancer kuna risk. Kwa kweli kila kazi, kila unachokipenda ukifanya kina ugumu wake ambao ukitaka uvuke lazima upitie huo ugumu ili ufike sehemu fulani. So
Sawa. Page yako ya Instagram nimeipitia, inaonyesha kabisa kuna picha fulani ulizifuta, alafu umekuja na muonekano wa picha tofauti, alafu pia umefollow watu wachache sana kama 25 hivi. Hii ni kwa nini?
kumfollow mtu haimaanishi kwamba ndo unampenda sana, au kutomfollow mtu haimaanishi kwamba hutaki kumpendi. Na mimi kuna watu ambao siwafollow na nawafuatilia kila siku. Yaani siwezi kushinda siku bila kumwangalia mtu fulani. Umeona vizuri?
Kwa nini una aumfollow na kama unaendelea
Ndio nakwambiaje, kumfollow mtu haimaanishi kwamba unampenda sana. Umeona vizuri? Na mimi sipendi kufollow watu wengi sana. No. Yaani watu ambao nimewafollow na watu ambao nataka nione kila siku, lakini pia kuna watu ambao sijawafollow na ambao nawafuatilia. Haimaanishi kwamba ambao sijamfollow sasa hana maana. Hapana. Yaani sikuchanganya kwamba he, mimi nishakumbana na rafiki yangu ananiambia mbona hujanifollow? Mimi nakufollow au unajikuta star? Nikasema dada, sijikuti star. Wewe ukiamua kunifollow, umeamua kunifollow, sijakulazimisha. Kwa hiyo mimi kufollow back pia ni maamuzi yangu. Yeah, kwa hiyo nikifollow mtu au nisipofollow mtu haina maana yoyote. Yeah. Hivyo.
Celebrity gani wa bongo wa kiume ambaye ukipata siku moja uambie uenjoy naye utafurahi kuenjoy naye, mmoja tu ambaye wewe unamuuza ukae naye uhave fun na nini, yani unampenda wa kiume
Enjoy naye ndo nini? Hapana, hayupo.
kweli?
Hayupo. Ni enjoy naye, nishinde naye. Ah, kibongo bongo kweli hayupo. Huo ndio ukweli.
Maana umefollow sana watu wa mbele, mimi si nimekuangalia.
Yaani sio kwamba hakuna tunaokubali, lakini sisi msichague celebrity mmoja ni enjoy naye. Ah, hapana. Kibongo bongo hapana.
Una mchumba na una mchumba au una mpenzi nini
Sina mpenzi, sina mwanaume, sina mchumba, sina mume, sina chochote.
kweli? Hivi kwa mtu ambaye labda unamuinspire ama binti zetu wadogo zetu wadogo, una chochote kipi cha kumwambia kuhusiana na maisha, changamoto za models? Unajua mtu anavyoona nyewe kwenye picha inaweza ikareflect vitu vingi labda ambavyo wewe unaishi. Labda pengine kuna vitu ambavyo vinafichika, mtu ambaye akusogelei karibu anaweza asijue. Unamwandaa vipi kisaikolojia?
Cha kwanza ambacho naweza nikasema, nasema kila siku, fanya kitu ambacho kinakufurahisha wewe. Usije ukawa mwanamitindo, usije ukawa ulikuwa na plani ya kuwa mwanamuziki ukaona mimi utakuwa model. Fanya kitu ambacho kinakufurahisha wewe. Kama unapenda kuwa daktari, kuwa daktari. Usimwone Kendi ukataka kuwa kama Kendi kwa sababu ni mwanamitindo, afu ni mwanamitindo. Kwa hiyo yani sio nikwambiaje? Yaani fanya kitu ambacho kinakufurahisha wewe. Alafu sio kila unachokiona kwenye mitandao.
Sio kila unachokiona kwenye mitandao ni kweli, ni uhalisia wa maisha ambao wanaona mtandaoni. Kuna mtu anaweza kama amelala njaa, akaamka akapost picha akasema niko Dubai. Umeelewa vizuri? So sio kila ambacho kimeandikwa kwa Instagram au kipo Instagram ni kweli. Kwa hiyo ishi maisha yako, be true to yourself, be you. Just be you for you, yeah. Hivyo, yani kuwa wewe. Don't act, don't fake anything. Yani usifeki maisha, utafika mbali, trust me. Be patient, kuwa mvumilivu, never give up. Kama ukiamua kuwa mwanamuziki, kuwa mwanamuziki. Focus. Don't give up, you understand? Kuna always siku ambayo watu watakurecognize, yani they will know una thamani gani katika jamii. Ipo siku ukifanya kitu kizuri, ipo siku mtu anajua thamani yako, anakutambua, unaonekana katika jamii. Kwa hiyo msielekee ustaa ambao hauna faida, wapende kufanya kazi ili waonekane. Ukifanya kazi nzuri au kitu kizuri, lazima kitaonekana. Hata kama itachukua miaka 100, lazima kitaonekana. Sasa naweza kusema hivyo, yani usikurupukie ustaa. Ustaa kama hauna hela au kama hakuna unachokifanya kwenye huo ustaa, hauna faida yoyote. Yeah, so hivyo.
Mimi nashukuru kwa time yako, tumalize mwaka 2020 ndo tunaimaliza hivi. Labda ungetupatia tukio gani ambalo wewe mwaka huu umelifurahia zaidi kwenye maisha yako, ambao ndio yani kitu kikubwa?
Mimi ni mtu ambaye sikuwahi kupenda umisi, sikuwahi kufikiria kushindania kwenye beauty pageant ya aina yoyote. Yaani kuna kipindi nasema hata kama kitu kwenye Miss World naweza nisiende. Nilikuwa ni mtu wa hivyo, sio kwa sababu nachukia, lakini naona kama mimi napenda modeling bana, mimi sitaki. Yaani sitaki, yaani sina sababu lakini sitaki. Kwa this last month nimetafutwa na kuna mashindano ya Miss Africa Calabar yanafanyika Nigeria. So nimechaguliwa, tulikuwa more than 20 people, nimechaguliwa ku represent Tanzania. So mniombee, naenda kwenye mashindano, mnipigie kura. Naenda kuwakilisha Tanzania na niko peke yangu kutoka Tanzania. Kwa obviously sidhani kama mtapigia Mnigeria au Mkenya, mwache nchini kwenu. Kwa hiyo sasa nipigieni kura Miss Africa Calabar, mashindano ya mwezi wa 12, kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 29. Hivyo, asanteni sana. Thank you so much having me. Yeah.
Thank you. Tulikuwa na Candy Boo, tumeenjoy story, nadhani umefurahia na umejifunza kitu kutoka kwa Candy Boo. Thank you.